Asante kuendelea kuwa na sisi na karibu sana katika mjadala baada ya ukamilisho wa habari zetu. Naitwa Belinda Semtandi, nitakuwa katika mjadala wa leo ambako tutaangalia umuhimu wa upatikanaji wa maji safi na salama kwa jamii, lakini zaidi tukiangazia pia maeneo mbalimbali tunaoishi, na kikubwa kule bungeni mjini Dodoma ambako Bunge la Jamhuri ya Muungano linaendelea katika vikao vya bajeti kwa wizara mbalimbali, na tukitaraji bajeti kuu. Leo Wizara ya Maji na Umwagiliaji imewasilisha bajeti yake, lakini kwetu sisi wa Tanzania na wadau wa maji tunapaswa kujadili changamoto zetu. Niko na mgeni hapa, Bwana Alphonse Stima, yeye ni afisa utafiti na uchambuzi kutoka TGNP. Wao wanaangalia zaidi masuala ya kijamii zaidi, na ndio maana tumemuita tuangalie kina mama, wanafunzi, jamii, nyumbani, mashuleni, hospitali, hali inakuwaje na upatikanaji wa maji vijijini na mijini inakuwaje. Karibu Alphonse.
Asante sana.
Na tukianza kwa kuangalia tu umuhimu wa upatikanaji wa maji na safi na salama, kwenu hili mmelitizama vipi wakati mnafanya kazi na jamii?
Ya, asante. Kuna umuhimu sana wa maji kupatikana katika jamii, na maji ni uhai, kila mtu anafahamu, na pia tunaongozwa na miongozo mbalimbali ambayo inazungumza zaidi juu ya umuhimu wa upatikanaji wa maji kwa wananchi, na ni huduma muhimu sana ambayo inasaidia katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kama TGNP tumekuwa tukifanya tafiti mbalimbali kuweza kuangalia hali ya maji, wananchi, hali ikoje. Tunafanya tafiti katika mikoa mbalimbali, na kiukweli hali ya maji nchini, ukisoma tafiti mbalimbali inaonyesha kumekuwa na ongezeko kubwa la huduma ya ufikiwaji wa maji. Ukiangalia takwimu zinasema kupitia programu ya BRN kumeweza kuwa na ongezeko kubwa la ufikiaji wa maji kutoka milioni 15.2 mwaka 2013 mpaka sasa milioni 21.9. Hiyo ndio hali ya maji mpaka mwaka jana Juni 2016. Lakini sambamba na hilo, kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza katika ufikiwaji wa huduma ya maji safi na salama, na ili kule kufanya utekelezaji wa programu mbalimbali na tuweze kufikia maji safi na salama kwa wote, tunaongozwa na programu mbalimbali za kidunia. Tuna maendeleo ya maendeleo endelevu, lengo la 6 linazungumza kabisa ufikiwaji wa maji na usimamizi wa maji safi na salama kwa wote mpaka mwaka 2030.
Milenia
Tunazungumza programu mbalimbali, tuna sera ya maji ya Tanzania mwaka 2002 inazungumza kwamba mwananchi mpaka 2020 kwenye dira 25 dira ya taifa inavyosema, kupitia programu hii sera ya maji, mwananchi aweze kufikia maji katika umbali usiozidi mita 400 kwa vijijini na kwa mijini mita isizozidi 300, na aweze kutembea kwa umbali usiozidi, kwa muda usiozidi nusu saa. Hiyo ni sera ya mwaka 2000
ina maana kama mita 300 viwanja vya mpira vitatu ukiviunganisha umbali huo isizidi hapo.
isizidi hapo. Kwa vijijini, kwa mjini ni mita 300, na kwa muda asitumie zaidi ya nusu saa. Lakini ukiangalia hali ilivyo ni tofauti, na hata miongozo mbalimbali na mingine inayotuongoza. Kuna Maputo inazungumza juu ya haki na umuhimu wa mwananchi kuthaminiwa, kupatiwa huduma zake za jamii, ambayo na maji ikiwa moja wapo. Lakini pia kuna miongozo mbalimbali Tanzania ya maji ambayo iko katika utekelezaji, ambayo inaendelea, na bajeti ni mojawapo kati ya njia ya utekelezaji. Inatafsiri sera na mikakati mbalimbali katika utekelezaji kwa utengaji wa rasilimali. Kwa tutaangalia pia bajeti kwa namna gani inapelekea matamko ya kisera na miongozo mbalimbali kuweza kutekelezwa na kuondoa ile hali iliyopo. Lakini kuna mafanikio, lakini kuna changamoto nyingi sana hasa kwa vijijini hapa.
Kabla sijaenda huko na kujikita zaidi katika bajeti, tukiangalia tu bajeti ya Wizara ya Afya, kulikuwa kuna wakati inawasilishwa, kulikuwa kuna michango ikitolewa kwamba utekelezaji wake umetekelezwa kwa 40% tu. Na je, kwa bajeti ya maji ambayo imewasilishwa kule bungeni, na tukijua yanayotoka kwenye maji ndio yanaenda kwenye afya, kama afya iko hivyo kwenye maji, bajeti kwa mwaka huu makisio hayo ya bajeti ya mwanzo tu kabla haijapitishwa ni shilingi ngapi katika kuhakikisha maji na hasa umwagiliaji tukielekea Tanzania ya viwanda ikisisitizwa?
Yeah. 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 Yeah, kiukweli kuna changamoto nyingi sana kwenye utekelezaji wa budget, na si bajeti za kisekta tu.
Hata bajeti kuu tulisomewa mwelekeo wa bajeti na ukomo wa bajeti kwamba hata bajeti kuu imetekelezwa kwa asilimia 34 tu mpaka mwezi Februari. Lakini ukija kwenye hii Wizara ya Maji na Umwagiliaji, hali si nzuri katika utekelezaji. Ukisoma randama ya bajeti, randama ya bajeti inaonyesha kwamba kwa bajeti iliyotengwa mwaka jana, fedha kutoka vyanzo vya ndani na fedha kutoka vyanzo vya nje mpaka mwezi Machi mwaka 2017, katika pesa za ndani kwa pesa zilivyotengwa mwaka jana ilitakiwa pesa kutoka vyanzo vya ndani ziwe asilimia 75, lakini utekelezaji wake mpaka mwezi Machi ni asilimia 23.6 Machi mwaka huu.
Machi mwaka huu
Na katika vyanzo vya nje utekelezaji wa bajeti pesa iliyofika na kwenda kwenye miradi ya maendeleo ni asilimia 8 tu. Kwa hiyo lakini kwa ujumla nzima bajeti ya maendeleo ya miradi ya maendeleo katika Wizara ya Maji na Umwagiliaji ni asilimia 19.8 tu, ndio pesa ambayo mpaka saizi imekwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kwa kuna asilimia kubwa sana zaidi ya 81.2 ya miradi ya maendeleo pesa yake bado haijakwenda kutekelezwa.
na moja.
Kwa ukiangalia hivi na ukiangalia lengo letu kubwa la kwenda kwenye uchumi wa viwanda, la kuboresha huduma za jamii, bado tuna changamoto kubwa sana katika upatikanaji wa hizi pesa ili kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo. Na tutaangalia kwenye bajeti yenyewe ya mwaka huu.
Ya, tuendelee.
Vipaumbele vyake vingi vimekuwa vile vile kwa sababu ya utekelezaji umekuwa hafifu wa bajeti hii. Na kama tungetoa score hapa ni kama tumepata kiwango cha chini sana cha utekelezaji. Ni kama kwenye marks za shule wanasema F kwa sababu ni asilimia 19.8. Lakini licha ya kwamba tulikuwa na vipaumbele vizuri sana mwaka jana, vipaumbele vizuri sana vya miradi ambayo katika maeneo ambayo yana ukame na nini, lakini bado hali sio nzuri sana katika utoaji huo wa fedha. Lakini licha ya yote hayo, kuna miradi ambayo nikikutajia hapa, miradi maalum ya kimkakati, pesa ilivyofika.
Itaje moja kwa moja michache
Kwa mfano tuna mradi wa maji vijijini, programu ya maji ya Ziwa Victoria, Shinyanga, Kahama na Tabora. Mpaka mwezi Machi huo huo zilitengwa bilioni 22.4, lakini mpaka mwezi Machi imefika ni milioni 500 tu. Kwa unaona miradi kama hii ambayo ni ya kimkakati, inahudumia maji huko Shinyanga, kwenye ukame Kishapu na wapi, lakini pesa zinakwenda kidogo sana, ni asilimia 2 tu ya ile pesa nzima. Lakini kuna mradi mwingine wa Ziwa Victoria, Kahama, Shinyanga, ilijengwa bilioni 9 zimekwenda bilioni 3. Kwa kuna tatizo kubwa sana katika utolewaji wa fedha. Na ndio maana ukienda vijijini hali ya upatikanaji wa maji ni mbaya sana. Na hata katika shughuli za umwagiliaji ambako ndo kuna wakulima wengi, wakina wanawake wako huko wengi wanashughulika shughuli za kilimo, lakini hali ni mbaya sana. Maji, miradi mingi ya umwagiliaji pesa hazifiki kwa wakati, na hata tunamwagilia ni eneo dogo sana kuliko eneo ambalo tunataka tuweze kumwagilia. Lakini hata ukienda kwenye huduma za jamii, miundombinu ya maji kwenye mahospitali, miundombinu ya maji mashuleni, changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana na zimefanya hali kuwa ngumu. Mama ambaye ndo anashughulika na shughuli za kuleta kwanza za nyumbani, ndo anachota maji.
za uzalishaji.
Wanaume wengi hawachoti maji. Mama anatembea. Takwimu zinasema, ukisoma Integrated Labor Force Survey ya mwaka 2014-15 inasema mwanamke anatembea umbali usiopungua kilomita 4 mpaka 8 kufuata maji.
Ndoo moja.
Kufuata ndoo moja. Na kuna maeneo mengine kwa sababu ya ukame, hasa kipindi cha kiangazi, anatakiwa aamke usiku mapema sana kuweza kufuata maji, kwa sababu akichelewa kunakuwa na foleni. Na changamoto imekuwa ni kubwa, wanakutana na hatari nyingi sana za ubakaji, ukatili wa kijinsia, muda mwingine kumekuwa hata na hakuna uaminifu kwenye ndoa kwa sababu ya swala la maji tu, kwa sababu anaweza kaenda akachelewa, mwanaume akafikiri yuko sehemu nyingine.
Na nyinyi si mjikaze jamani, si tatizo mnaliongelea wenyewe hapa, alafu mwanamke akichelewa inakuwaje?
Ni kweli sisi wanaume, mimi mwanaume lakini nasema hivi kwa sababu linaleta changamoto kubwa kwenye jamii. Na hata kwa mtoto wa kike shuleni, miundombinu ya maji ni mibovu sana kwa shule nyingi zetu, shule zetu nyingi ni mibovu sana. Kwa hata mtoto wa kike akiwa na siku zake zile, wengine na tafiti zinasema kwamba watoto wa kike wengi kutokana na miundombinu mibovu ya maji, kipindi yuko na siku zake, wengi wanakuwa hawaendi shuleni. Kwa hiyo imeleta swala la utoro shuleni pia. Ni effect ambayo imekuja kutokea. Lakini sio hapo tu. Hata ukienda kwenye huduma za afya, Maeneo mengi ya vijijini kwa sababu ya zahanati kupatikana mbali na zahanati kuwa duni na hakuna miundombinu ya maji kwenye zile zahanati, wakina mama wanaosindikiza wajawazito wamekuwa wakiambiwa waende na ndoo ya maji ili baada ya mwanamke kujifungua waweze kumsafisha. Kwa kumekuwa na changamoto nyingi sana katika upatikanaji wa maji, na takwimu zinatuambia pia kwamba Integrated Labor Survey
Ni kabla hujaendelea katika Integrated Labor Survey, mtazamaji, tuko katika mjadala na tukiangalia bajeti ya maji ndio inajadiliwa, na wewe kama mwananchi endelea kufuatilia vyombo vya habari uweze kuelewa zaidi nini kinafanyika kule bungeni, na pia utoe mchango wako kama mdau wa maji. Na niko na Bwana Alphonse Stima, afisa utafiti na uchambuzi TGNP. Tutaendelea na mada yetu baada ya mapumziko yafuatayo. Asante. Ni Hotmix Mjadala, anaitwa Belinda Semtandi, mgeni wangu Alphonse Stima, afisa utafiti na uchambuzi TGNP, na pia tunazungumza umuhimu wa upatikanaji wa maji safi na salama kwa jamii, lakini tukikazia zaidi shughuli zetu za kiuchumi zaidi, kilimo, umwagiliaji, mahospitalini, huduma za mashuleni. Pia tumezungumza machache kati ya hayo, na bado niko kwake. Bajeti ya sasa hivi ambako leo imewasilishwa pale bungeni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Namuuliza tu imepangwa shilingi ngapi na vipaumbele, hebu tudadavulie, mmekuwa mkichambua vipaumbele vya hiyo bajeti ni vipi, tufafanulie.
Asante. Bajeti ya mwaka huu kulingana na randama rasimu ya bajeti tuliyoipata, serikali kupitia Wizara ya Maji na Umwagiliaji imetenga kiasi cha bilioni 648 kwa ajili ya kushughulikia bajeti hii ya maji. Lakini pia imetenga bilioni 24.4 kwa ajili ya shughuli za kawaida, zile ambazo ni za shughuli za kiofisi, mishahara na vitu vingine. Lakini pia imetenga bilioni 623.6 kwa ajili ya kushughulikia miradi ya maendeleo.
Okay.
Kwa jumla yake inakuwa bilioni hizo 648. Lakini hii imekuwa ni imepungua. Bajeti imepungua sasa kulingana na bajeti ya mwaka, kulinganisha na mwaka jana 2016 17, mwaka huu imepungua kwa asilimia 9.6. Kwa hiyo tuna upungufu saizi wa bajeti. Na miradi mingi pia inaonekana iko inaendelea kutekelezwa, haijakamilika bado.
Tupe michache, miradi michache.
Kwenye vipaumbele vikubwa ni vipaumbele ni kukamilisha miradi ambayo ipo inaendelea, lakini pia kuhakikisha kuwa kwamba katika mikoa na wilaya mpya kuweka miradi ya maendeleo, ujenzi wa miradi ya maji katika Ziwa Victoria ni moja wapo ya kipaumbele, kuendeleza ujenzi na ukarabati wa mabwawa mbalimbali ambayo yanaendelea, na kutekeleza miradi ya maji vijijini katika maeneo yenye ukame na shida kubwa. Ndio vipaumbele kwa ujumla. Kwa vingi ni vya mwaka jana, lakini hii ya maeneo ya ukame na shida kubwa pamoja na hii ya mikoa na wilaya mpya ni kitu ambacho kimekuja kipya. Kwa tunatarajia hiyo mikoa pia itaangaliwa kwa namna moja ama nyingine katika hii. Lakini hatujaweza kuona ni kwa namna gani bajeti hii ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji inahusianisha moja kwa moja shughuli za maji pamoja na maendeleo ya watu, shughuli za maji pamoja na uchumi wa viwanda tunaoelekea. Kwa sababu tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda ambao unahitaji maji pia, na kutakuwa na struggle hiyo kama maji kama hatutokuwa na miundombinu mizuri ya maji kuweza kuzalisha maji ya kutosha, tutakuwa na struggle hiyo kati ya kwenye shughuli za maendeleo ya watu pamoja na viwanda. Kwa hatujaona mkakati mkubwa sana ambao umewekwa kuhakikisha kwamba miradi ya maji inachangia zaidi kwenye kukuza uchumi wa viwanda.
Okay.
Na pia kwenye umwagiliaji. Tuna eneo kubwa sana la umwagiliaji ambalo hatulimwagilii kwa sababu ya ufinyu wa bajeti kuweza kutekeleza programu za umwagiliaji. Tuna takribani hekta zaidi ya milioni 29 ambazo zinafaa kwa umwagiliaji, na tunamwagilia ni hekari milioni 2.3, zingine zote kwa sababu hatumwa. Sasa tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda ambao unahitaji kilimo kiweze kuchangia zaidi kupata rasilimali malighafi nyingi kwenye viwanda, na ambako kwenye kilimo wazalishaji wakubwa wengi ni wanawake.
Malighafi.
Kwa tujaona mkakati huu ambao
Bwana, turudi. Okay, turudi katika kwa muda wetu uliobaki tuangalie katika zile athari za kiuchumi zaidi. Umezungumza kwamba mwanamke au Watoto wa kike pamoja na hata wanaume wanapoteza muda mwingi katika maji, lakini mwanamke akienda kisimani anaambiwa kwa athari za naweza nikasema athari tunasema za kiuchumi hatukuiona sana ukuzungumza sana.
Za kiuchumi.
Umezungumza athari ya kwamba mtu anaonekana kama atakuwa na nyumba ndogo na vitu kama hivyo. Lakini tukija kwenye athari za kiuchumi, mwanamke au mwanaume kwenda kufuata maji mbali na kwa muda mwingi ni zipi?
Yeah, tuna WHO, shirika la afya, waliwahi kufanya tafiti na kuonyesha kwamba tuna nchi maskini, nchi zinazoendelea zinapoteza zaidi ya dola bilioni 260 za Kimarekani kwa kuwa na miundombinu duni ya upatikanaji wa maji safi na salama. Inapoteza hizo pesa kwa sababu kunakuwa na changamoto nyingi sana unapokuwa hauna huduma nzuri za maji safi na salama. Lakini pia kuna changamoto kubwa hasa mwanamke anapokuwa anajishughulisha na shughuli za kutafuta maji katika mazingira magumu sana. Tunapoteza mchango mkubwa sana, na ule mchango anaotoa, kazi anazofanya kutafuta maji, masaa anayotembea, umbali anaotembea haujahesabiwa katika GDP ya kitaifa. GDP, gross domestic product, kwa halihesabiki.
Kwa hiyo pato lake la taifa liingii.
Na ukiangalia walifanya Integrated Labor Force Survey, walifanya wasema mwanaume anatumia asilimia 23 tu ya muda wake kwenye shughuli za uzalishaji, na mwanamke anatumia chini ya asilimia 13 ya muda wake kwenye uzalishaji, kwa sababu muda mwingi anatumika kutafuta maji.
Alafu tunaonekana hatuleti mkate nyumbani.
Kwa hiyo muda mwingi anatafuta maji, anatumia muda mwingi maji, alafu ile shughuli anazozifanya hazihesabiki. Imagine ndoo anayotembea, ndoo anatafuta, anaenda kuchota maji, anatembea umbali wote, ingekuwa inahesabiwa kwa in terms of pesa, angekuwa analipa shilingi ngapi? Angalia Dar es Salaam saa hizi maji ndo moja, maji safi, maji fresh ni shilingi 500 mpaka 1000. Hesabu kama angekuwa mwanamke huyu anafata maji kila siku kwa umbali huo anaotembea, ndoo anazozichota, angekuwa anahesabiwa in terms of money, lakini haihesabiki. Lakini pia ukiachana na hivyo, mwanamke ndo anafanya shughuli za ndani kila siku, zile za kila siku ambazo zinahitaji maji, na shughuli hii ya kutafuta maji ni shughuli ya uzalishaji, haihesabiki katika GDP. Lakini pia
Si twende wote tukachote maji bwana.
imewafanya wanawake wasijishughulishe na shughuli nyingi za uzalishaji.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea bajeti ya mwaka huu iweze kujibu kuweza kuondoa hizi changamoto zote.
Sawa, lakini asante kuondoa hayo. Asante sana Bwana Alphonse Stima. Lakini jamani, wanaume na wanawake si wote tukachote maji, kwa nini kitatokea? Asante sana mtazamaji, pia tukushukuru sana kwa kuangalia show, na kwa niaba ya wote walioandaa Hot Mix kwa siku hii ya leo, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema. Kumbuka tu habari zetu zinapatikana kupitia tovuti yetu na mijadala kama hii ya eatv.tv. Usikose kwenda huko. Kutakia usiku mwema.
Hotmix inadhaminiwa na Airtel.
Mambo yote yapo huku. Hamia Airtel.